Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ametangaza Harmonize, ni kwamba anataka aachie ngoma mpya, na hii sio kwamba ametangaza yeye mwenyewe Harmonize, ni kama hii clip nadhani itakuwa imevuja kupitia wadau au memba, watu ambao wako karibu na Harmonize Konde Boy, ambao ndio waliovujisha hiki kipande cha video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anashuti video mpya. Lakini pia vile vile ukiachana kipande cha video ambacho kimesambaa huko mitandaoni katika page za Konde Gang, vile vile bwana tumekutana na picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko behind the scene. By the way, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana alionekana juzi akiwa yuko kwenye ndege na mpenzi wake Brianna, ni kwamba alikuwa anaelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kufanya production ya video hiyo. So Harmonize yuko South bwana, anashuti video hiyo mpya, lakini pia vile vile ni kwamba wadau huko wameshavujisha kipande ambacho kitakuwa kinapatikana katika video hiyo ya Harmonize. Ikumbukwe tu kwamba ndani ya mwezi huu tayari Harmonize ameshaachia ngoma akiwa amefanya ni remix kati yake yeye na Jane Miso, ngoma inayokwenda kwa jina la Omoyo, ikiwa na siku tatu, ikiwa na siku mbili, ikiwa namba mbili, na of course ilishafika mpaka namba 1 on trending, lakini imerudi mpaka 2 na views ni zaidi ya milioni 1 huko YouTube. So ni kwamba Harmonize bwana ana mpango wa kuachia video nyingine, lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize kwa mwaka huu alisema kwamba kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja. So obviously ngoma hii itaachiwa mnamo mwezi wa tatu, lakini kuna exceptional kwamba ngoma zake yeye Harmonize ndio zitakuwa kila mwezi anaachia ngoma moja kila mwezi, lakini ngoma ambazo ameshirikishwa zitakuwa zinatoka tu kama kawaida, yani ni ngoma ya mtu mwingine yeye akiwa ameshirikishwa inatoka kulingana na ratiba za mtu ambaye amemshirikisha. So ni kwamba Harmonize bwana hivi karibuni tu ni kwamba alikuwa ameahidi kwamba anataka kuachia video ya wimbo wake yeye na Anjella Watoroka, ambapo pia vile vile kuna cover ya Toroka nayo pia imesambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize na Anjella kama vile wanaandaa ngoma inakuja hivi karibuni, ambapo yeye mwenyewe pia Anjella ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika pale kwamba get ready Toroka official video. Kwa hiyo ni kwamba hivi karibuni tu Anjella ataachia Toroka official video ambayo amefanya na Harmonize. Lakini pia vile vile Harmonize ndo kama hivyo nilivyokuelezea kwamba kuna kiclip kimevuja kikiwa kinamuonyesha akiwa yuko mbele ya pool table akiwa na walinzi na vitu vingine kama hivyo, yani kama vile anajiandaa, yani kama vile alikuwa ana shoot, yani yuko location kwa ajili ya kutoa ngoma yake mpya. So ni kwamba tumepita katika page za wadau wengi sana wa Harmonize kama vile Konde Gang yenyewe, ile official page ya Konde Gang bwana imeposti kipande hicho kinachomuonyesha Harmonize akiwa yuko location kwa ajili ya kushuti video hiyo, alafu akaandika kwamba na mnakumbuka Tembo alisema kila mwezi ngoma, yani kama afu akamaliza, yani wameandika tu hivyo Konde Gang official page yao wameandika hivyo kwamba mnakumbuka kwamba Tembo alisema kwamba kila mwezi ngoma, kwa mwezi huu ameshatoa, and then kwa hiyo ina maana kwamba mwezi wa tatu ndo hii ngoma itatoka. Lakini obviously alongside ni kwamba Anjella naye pia anatoa ngoma yake hivi karibuni Toroka official video, ambayo pia ameshirikiana na Harmonize. Tumemcheki hapa mmoja kati ya mameneja pia wa pale Konde Gang, Jose wa Mipango, naye pia amepost akasema bwana Jeshi anauliza huko nyie, aachie nyingine. Kuna mtu mwingine hapa Taita, naye pia amekuja Taita Konde Gang ameandika bwana tuachie nyingine au tuwaache kidogo wapumue. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sam Chaupole, huyu ni meneja wa Anjella, naye pia amekuja ameuliza kwa bwana tuachie nyingine au tuache kwanza watu wa relax. Konde Gang manager ameandika hivyo, amepost hiyo video pia afu akaweka tu pale emoji ya tembo. Abi Kubanga naye pia akaja akaposti hiyo akasema kwamba haya sasa Valentine imeisha, mwanaume anataka kuachia mkwaju mwingine. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, ni kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akaachia ngoma anytime soon, lakini pia vile vile wadau wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu. Kwa mfano comment hapa zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hapa anaitwa Taram Muhammad amesema kwamba bwana jambo lao limefanya, jambo lao wameifanya, hakuna aliyewatilia figisu, subiri Konde afanye lake watakavyo haha. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Chidi Vicheko amesema kwamba bwana sisi situlikubaliana kila mwezi nyimbo moja, sasa hii ni nyimbo ya ngapi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli wewe achia tu brother. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mbona namuona kama vile Harmonize amepungua weight, that's cool. Yani amesema kwamba yani Harmonize amepungua uzito, yani ule ubonge umeisha, amekuwa modo. Amesema kwamba ni bora zaidi, ni vizuri. Huyu anaitwa Ode KE kutoka Kenya. Mohamed Dalali anasema bwana achia achia mawe. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli iachie tu brother. Kuna mtu anasema bwana anastahili.
Anastahili akaishi porini na masokwe, anafanana nao. Huyu anakwenda kwa jina la Helen Filipo ameandika hivyo. Kuna mtu ambaye anaitwa Naima Mansuri wana anasema bwana, kila siku jamani tumechoka. Kuna mtu anaitwa Simon underscore amesema bwana oya, ni unyama video tu, tumeshika mtutu. Ameandika hivyo, yani katika ile video kuna watu wameshika mtutu. Kwa hiyo amesema bwana, naona ni unyama, naona kwenye video tu watu wameshika mtutu. Kuna mtu mwingine anasema yani naona bwana magoma yamekuwa non stop. Kuna mtu ambaye anaitwa Sajani underscore Musa anasema bwana ngoma itakuwa kali sana. Bwana, so hivyo ndio vitu ambavyo vimeandikwa huko. Kuna mtu mwingine anasema bwana aliyouachia juzi umelala au vipi? Ameuliza hivyo. Bwana, ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kutaka kuachia ngoma. Lakini pia vile vile Anjella huku tukumbuke tu na yeye pia amesema kwamba kuna ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Toroka itaachiwa anytime soon. Na huku pia Harmonize naye pia ametease. Kwa hiyo Harmonize obviously kwa mimi ninavyoona taswira ya hizi kazi zilivyo, Harmonize aliahidi tokea mwanzoni mwa mwaka huu akasema kwamba kila mwezi atakuwa anaachia ngoma ya kwake moja. Yani ina maana kwamba yani kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mwaka huu hapa ataachia ngoma 12. Lakini pia vile vile kwa mwezi wa Januari ameshaachia kazi ya Mwaka Wangu, mwezi wa Februari ameachia kazi ya Omoyo. Kwa hiyo ina maana kwamba Februari hii mpaka inaisha Harmonize hataachia official video, hataachia official audio au video ya kutoka kwake yeye mwenyewe, bali labda itatoka ngoma ambazo ameshirikishwa, kama vile kwa mfano kuna ngoma hapa ambayo Anjella amesema kwamba video inakuja, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Toroka. Hii nadhani hii ndio itatangulia, itatoka hivi karibuni, lakini hii video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko mwenyewe kama ngoma yake, kwa mujibu wa ratiba ambayo alitangaza kwa wadau ni kwamba itatoka mnamo mwezi wa tatu. Kwa hiyo mwezi wa tatu bwana ndipo Harmonize atakapoachia ngoma yake hiyo mpya kabisa ambayo tumetoka kuiona hapo kama teaser ya video. So hivyo ndo vitu jinsi vilivyo, lakini pia vile vile kuna wadau ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kuna wadau wamekuja kuweka maoni kuhusiana na ngoma ambayo Anjella ameuliza aiachie au vipi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ungetulia kwanza kidogo, ungekaa kimya. Kuna mtu mwingine amesema bwana toroka urudi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kama harusi au send off tunawakodisha. Ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Official Mates amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana unyama mwingi Wasafi ndio habari Afrika nzima. Anton Veroctas amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana toa, nadhani audio imefanya vizuri, toa video, hakuna muda wa kupoteza. Rosina amesema hivyo. Kanjo 255 amesema bwana Queen please drop it, yani Malkia naomba uitoe. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.